Baba, nimegundua aliyemteka mke wa Beni. Aliyemteka mke wa Beni ni Genzi.
Oh. Sasa basi, nenda ukamuue Ngenzi. Sawa?
Lakini baba, hayo yote unayafanya kwa sababu ipi?
Bila kuuawa hao watu, mali hiyo hatutoipata kamwe.
Mali gani hiyo unaizungumzia baba?
Shemeji, nimekuita kulingana na matatizo ya hawa watoto wangu. Hawa watoto wangu wamekuwa na tabia moja chafu sana, wanagombania wanawake. Kwa kweli hiyo tabia mimi imenikera, tena imenisikitisha sana. Juzi huyu nimemtoa jela, huyu nimemtoa jela kwa kosa la kuua mwanamke ambaye huyo mwanamke walikuwa wanachangia na kaka yake. Kwa hiyo kulingana na pesa yangu nikaona nipite shortcut nimtoe, alikuwa afungwe huyo.
Ngenzi, tabia gani mmezoziiga wewe na ndugu yako?
Mimi sikujua kuwa yeye ndiye mwanamke aliyekuwa nampenda. Hakuwahi kunionyesha, isipokuwa aliwahi kunieleza baada ya kumkuta Beni amechukua vidonge anywe ili afe kwa sababu ya yule mwanamke.
Ndio akakwambia.
Akanieleza, na aliponieleza sikuweza kumuona wala kunionyesha picha yake. Na katika kupita pita kwangu ndipo nikakutana na yule mwanamke. Sikujua kuwa ndio Penina aliyekuwa na muhitaji au aliyekuwa namtaja. Ndizo hasira zilizompelekea akaenda kumuua.
Sikumuua mimi.
Shemeji yangu, mimi nimeitikia wito na maelezo yote umeyoyaongea nimeyasikiliza. Sasa tu uamuzi upo kwako, kwa sababu wanasema uchungu wa mwana aujuaye mzazi.
Beni na ndugu yako, naomba muondoke, mrudi kijijini, mwende kwenye mashamba ya baba yenu na nyie mkazitafute huko hela. Na kuanzia sasa hivi hii nyumba atakayesimamia ni shemeji yangu. Naomba muondoke. Nafikiri mmenielewa.
Afu Beni, mbona unakuwa na sura ya kikatili hivyo? Mama yako kabisa unamtizama hivyo, umemtolea jicho. We Beni, nimekusontea hiki kidole cha shahada. Nadhani shahada unajua maana yake ni nini. Muende kijijini huko mkafanye utumbo kama ulioufanya huku mjini, na huko kijijini nitawafuatilia. Unasikia shemeji yangu?
Ndio shemeji, nakusikia.
Mimi nimefurahi sana, na mali hii nitaitunza kama ya kwangu mimi, na huenda ikazidi.
Ndio.
Na huko kijijini vijana wetu wanapokwenda nitawafuatilia. Mwanasheria, ninajua kwamba hati miliki za mali ya marehemu kaka yangu zipo kwako kama mwanasheria wa wale vijana. Sasa tu nilichokuwa na kuomba, mimi zile mali ninazihitaji ziwe za kwangu mimi, kwa sababu mimi ni baba yao, na sihitaji ile mali waimiliki wao.
Unamaanisha unataka uwe mmiliki wa zile mali yani?
Ndio hivyo.
Mzee,
Naam.
kwanza nikuombe radhi kama kuna mahali nitakukwaza kwa sababu ya heshima na umri uliokuwa nao. Ni kweli unachokisema kwamba mimi nina hizi hati miliki, si ndio? Na toka nimekuwa nazo nafahamu kwamba mmiliki halali wa hizi hati miliki ni wale vijana wawili, si ndio? Lakini unapokuja na kuniambia kwamba unataka hizi hati uzimiliki ziwe za kwako, sio simple kama unavyofikiria mzee. Na huo ni ukiukaji wa sheria. Na sisi wanasheria tupo kwa ajili ya kusimamia sheria na sio kuvunja sheria. Kwa hilo jambo unalolitaka mzee wangu ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sasa hivi.
Wewe ni mwanasheria, nadhani kila kitu kiko mikononi mwako wewe, na sheria zote unazifahamu wewe. Utafanya taratibu zozote zile ili uweze kunisaidia. Utakapoweza kunisaidia, basi mimi nitakusaidia nusu ya mali ile. Tutagawa kati kwa kati, nitakupa nusu na mimi nibaki na nusu ili nimiliki ile mali. Sijui unasemaje mwanasheria wangu?
Sio rahisi kama unavyofikiria, kama nilivyokuambia hapo mwanzo. Kwa sababu wahusika wenyewe wa hii mali, wamiliki, bado wapo hai. Na kama wapo hai, tambua hizi kopi ziko hizi. Kuna moja ambayo ninayo mimi hapo ofisini na moja ambayo wanayo wenyewe wahusika. Na kama wapo hai, kwa hiyo watakuja na ile kopi na watakuja kuanza kunisumbua baadaye, italeta madhara makubwa sana mzee wangu. Kama unanisikia na kunielewa, kuna njia moja tu ya kukamilisha hili swala. Unatakiwa kumwaga damu. Angalizo, ukifanya jambo hili likaenda tofauti na tulivyokubaliana, ama ukigundulika kama wewe ndio mhusika kwenye hili swala, mimi nitakunawa. Sitokuwa na msaada na wewe wala story na wewe nyingine.
Hiyo ndiyo mali ninayoizungumzia. Hiyo mali ni faida yako. Hivyo basi, fanya chini juu, Genzi auawe. Umenielewa
Sawa baba, nimekuelewa.
vizuri?
Fika muda mwafaka. Nadhani kati yenu hakuna hata mmoja ambaye hajui kwamba mke wangu amepotea. Sasa basi, nawapa kazi moja tu. Hakikisheni mnajua mke wangu yuko wapi na Genzi.
Na huu muda mnatakiwa kuingia porini. Mnatakiwa muingie porini kuanza kumtafuta mke wangu na Ngenzi popote pale alipo. Popote pale mtakapomuona Ngenzi, sitaki aendelee kuishi duniani tena. Nataka mke wangu afike hapa akiwa salama. Kama mtaweza mje na kichwa cha Ngenzi hapa. Naombeni hii kazi muifanye kwa uadilifu na uelevu mkubwa na uaminifu ndani yake. Kama kati yenu kuna mmoja ataenda kinyume na makubaliano yangu, tutaelewana wabaya kati yake yeye na familia yake. Kama mmekubali pesa niliyowaambia kuwalipa na mmeamua kufika kwangu, maana yake tumeingia kwenye makubaliano, na makubaliano yangu huwa hayavunjwi kabisa. Ukivunja makubaliano yangu, umevunja roho yako. Nitawapa pongezi kubwa sana kama mtakuja na kichwa cha Ngenzi mahali hapa, lakini msipokuja na kichwa chake, huenda mimi nikafanya majukumu ya kuchukua vichwa vyenu.